Ajui wajibu wake. Mimi lazima unifurahishe my dear, lazima unifurahishe, lazima na mimi nifike kama unavyofika wewe, lazima. Kwa hiyo nenda ndio heji kama nilivyokuambia, ile heji ya mahabati ya kutulizwa, nitulie. Yaani heji kama hii akienda kwa mwanaume akitoka bila, kesho arudi tena.
Eh?
Yeah.
Kwa lazima atoke na kitu.
Yes, atoke na kitu.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Tufahamu trafiki ya wanaume ambao DM zimejaa kwako. Wanakuja na kufuata kwa upande wa DM, pia kwa mawasiliano ya kawaida. Ni wangapi kwa siku ambao unawapata?
Wachungaji wapo, mashehe wapo, wauni wapo, wameza watu wapo. Yaani wanaume aina yote. Wanaume aina, yaani wanaume wengi kiukweli wamenifuata. Yeah.
Wengi sana wamekufuata.
Yaani wa aina zote, waume za watu, wachungaji, mashehe, vijana, wanaume wadangaji, wanaume wasiokuwa na kazi, wote wamenifuata.
Sasa vigezo vyako kama havitaweza kutimia, kwa nini usiweze kuolewa mke wa pili?
Ha? Sina hiyo njaa. Natamani kuwa mwanamume lakini sio hiyo njaa kwenda kuolewa na japokuwa sawa ni mkubwa, ni mtu mzima, maskini ya Mungu, heji imeenda, lakini heji yangu hii ilienda ndio heji kama nilivyokuambia, ile heji ya mahabati ya kutulizwa, nitulie. Yaani heji kama hii akienda kwa mwanaume akitoka bila, kesho arudi tena.
Eh?
Yeah.
Kwa lazima atoke na kitu.
Yes, atoke na kitu.
Lazima umlizishe.
Kabisa. Tena yani heji kama hizi ukitaka kuwa naye lazima utulize akili yako, nafsi yako, mwili wako na roho yako. So hapana.
Kwa hiyo nataka kusema mwanaume akija kwako ni kwamba yani hata kama ni kwa bahati mbaya, hataweza kuisahau hiyo siku.
Kwa nini ajisahau sasa? Hajui wajibu wake huyo. Yaani mkuja kwangu bibi naye. Hajui wajibu wake. Mimi lazima unifurahishe my dear, lazima unifurahishe, lazima na mimi nifike kama unavyofika wewe, lazima.
Licha kwamba unataka mwanaume ambao at least kidogo awe na mchele, unataka mwanaume ambaye kuna wanaume wengine ambao unakuta labda muonekano tu, yani unakuvutia muonekano wao tu.
Mimi sidili na muonekano wa mwanaume, na dili na muonekano wa mwanamume mwenye akili timamu, mwanamume ambaye anayewaza mbele itakuwaje. Yeah. Ambaye kesho itakuwa hivi, kesho. Yaani unakuwa na mwanaume hata kumwambia shilingi 2000 hana. No. Labda nikupende mimi mwenyewe kwa sababu nimekaa zangu na ugumu wangu muda mrefu, niamue tu okay, kamata tuenzetu hoteli, nalipia kila kitu file, tukapo kila mtu na kimpango. Inawezekana?
Uliwahi mpenda mwanaume afu ukalipia kila kitu ukaenda naye hoteli mwenyewe?
Yeah, of course yes, nimefanya.
Na imetokea mara ngapi?
Kama tatu hivi.
Mwanaume hakuweza kurudi tena?
Mimi nataka nirudi au usirudi? Kwa sababu mimi sina hela zangu. Yaani mimi naweza nikaa na mwanaume, yaani kama labda mfano nimekaa, kwa sababu mimi sio mtu wa wanaume sana. Maybe nimekaa muda mrefu, nimezidiwa sana, nataka mwili wangu fry. Nachukua meni yote naiona maybe meni imenipendezesha machoni mwangu, naenda naye fresh. Nalipia kila kitu, hadi namtoa wapi vile. Shika 50 asalimie. Nikikuhitaji. Fresh tu yani. Kwa msingi lake.
Hela kwako zimejaa
Sasa mimi Jessica kafanya kazi nzuri. Kama kafanya kazi nzuri lakini.
kama kafanya kazi nzuri.
Yeah, yani kama kafanya kazi nzuri lakini usinipigie mpaka nikupigie. Kama umefanya kazi vizuri na nikafurahia, next time naweza nikakukumbuka tena.
Kwa hiyo sasa hapo kuna wengine wanatoka bila bila, yani wewe at least amefanya kidogo au mbili tatu hivyo.
Tatizo sio mbili tatu, tatizo kujua kunilizisha. Yaani tatizo sio mbili tatu, tatizo kujua kunilizisha. Hivyo.
Navyojua mimi mapenzi kumridhisha mwanamke ni maandalizi tu. Je, kama yeye anakuandaa vizuri au na wewe ukawa haupo kiromantic siku hiyo?
Yaani mimi mpaka naamua kutoa hela yangu, mshikaji wangu anaenda kwenye hoteli nzuri, hoteli nalipia hata 150,000, 200,000, eh? Unakula vizuri, yani siku najua kabisa naikata 500,000. Alafu usifanyie kazi vizuri. Wewe nifanyie tu kazi yangu vizuri niondoke. Yeah, ili next time unikuite.
Next time
Yeah, yani nimpote, nachukua tu hoteli nzuri. Au unaweza nikakusafisha nikakupeleka Zanzibar.
wacha.
Yeah. Nikakupeleka Zanzibar pale tuka have fun, alafu unakuwa mlenda mlenda. I say nitakubarasa kumi tena naweza nikakuacha huko Zanzibar I say.
Unaweza kumtumbukiza kwenye nani?
Yeah. Yaani siku ni, yani mshikaji siku nikiambia nimekulove jipange. Tofauti na hapo. Yeah.
Kwa hiyo kazi yake ni moja tu, kazi zako zote anakuachia, unamwachia.
Mimi anifurahishe tu.
Ndio kazi yake kubwa hiyo.
Yeah. Anifurahishe.
So ile umeenda pale mpepeo mpaka wanichochee moto. Ah, hapana.
Yaani mwili laini laini afu utoke bila.
Ah, kuna wanaume sasa hivi sasa da, sio nakula nini, sio chips mayai, hamna kitu.
Wanakula nini?
Chips mayai sana, sijui inakuwaje, yani hamna kitu kabisa, yani da. Moja hoi mpepeo, utapepea mpaka ukome wapi?
Sasa kumbe ukila chips mayai shida.
Sasa yeah, sile chips mayai, hamna yani hamna kitu. Yani utapepea kimoto wake.
Hata mbili tu.
Mbili? Mwanaume huyo. Sasa hivi mwanaume akifanya mbili mwanaume sana bro. Yaani akifanya moja akachoka yupo hoi.
Wewe unataka ngapi? Yani unaridhika kabisa ni ngapi?
Yaani mwanamke hata ukienda naye mara moja tu lakini ukamridhisha. Sisi kuridhisha hata kwenda mara moja tu. Lakini wanaume wengi wanajali wao. Yeah.
Ah, Baby Nai hapo sasa unanitoa hai hapo.
Haya ni zina.
Sasa unanitoa hai hapo.
Shika picha kati naongea.
Kwa maana hiyo unataka kusema kwamba vigezo vyako ambavyo unahitaji mwanaume at least mwanaume awe na uwezo yeye mwenyewe kiafya pia, na pia asiwe na kula kula chips chips.
Mimi mwanaume ambaye namtaka kwanza awe na nguvu ndani. Hiyo cha kwanza. Awe na nguvu ndani. Kwa sababu mwanaume akiwa na nguvu ndani naweza hata nikambariki nikampenda. Umeelewa? Pili awe na pesa. Awe na pesa. Sio nguvu hana. Kimoja chali maskini Mungu. Hana hema juu, anataka kufufuka. Mwangalie kijana wa miaka 25, 27, 30, bado ni kijana. Lakini unaweza kumkuta mzee mshikaji wangu wa miaka 50. Hai.
Baby Nai, kuna kipindi fulani hivi kuna wazee fulani walikuwa wanafiafia sana guest, yani yupo na mrembo umri kama let's say ya kwako hivi.
Wazee pressure nyingi sana. Na hasa wazee wenye kisukari sana. Yaani mtu unakuta mimi nishakuwa naye boy namna hiyo. Basi bahati nzuri sasa nishafariki. Yaani unakuta kimoja na hema, unasema huyu mzee ananifia. Ndio inatokea kama vile. Lakini kijana pia sasa hivi changamoto zao kama hivyo. Kukosa.
Alikuwa na miaka mingapi?
Alikuwa miaka 68 hivi. Yeah, lakini alikuwa anatoa hela. We, alikuwa bosi wa bandari, alikuwa anatoa mpunga.
Kwa mpunga kwako ukakupeleka.
Ah, mpunga ulikuwa upo. Lakini vijana hawa ndio hivyo, hawezi kuchochea moto. Kimoja kafilisika hivyo.
Wanawake wengi mjini wanakwambia vijana hawana pesa, ndio maana tunaamua kwenda kwa wazee. Wazee ndio hao hao ambao mwisho wa siku mnapata makesi kwamba ya mauaji nini na nini hivyo. Kwa nini usiamue tu kuwa na kijana tu hata mmoja ambaye ana hata kama ana pesa lakini lijali?
My dear, pesa ndio kila kitu. Pesa ndio kila kitu, sikudanganya. Mimi siwezi kuwa na boy afa kanitegemea mimi kwa kila kitu. Haiwezekani. Lazima niwe na mwanaume ambaye tunasaidiana kusapotiana maisha. Lakini so yeye hana chochote, mimi ndio nimenyeke, hapana. Mimi na watu wawili tu ndio naowalea, sio mwanaume.
Si wapo kwa baba, lakini
No, mmoja nipo naye.
mmoja hapo kwa baba.
Yeah.
Sasa ndio hivyo mnasaidiana.
Hapana. Siwezi kumlea mwanaume.
Si ndio hivyo huyo mzee nani baba anatoa matunzo kidogo kwa mwanae.
Siwezi kumlea mwanaume, yani hivyo.
Wanasemaga wanawake hata kama mkisaidiwa tu mkiwa na watoto zenu, mkisaidiwa mnasema atoe kitu huyu, atoe kitu, lakini mwisho wa siku yule mwanaume akipeleka ustawi wa jamii anaweza kusema bwana, nilikupa 500,000 mwezi uliopita, nilikupa 100,000 mwezi uliopita hivyo. Kwa nini mnakuwaga hivyo?
Changamoto za wanaume bwana hizi. Mfano kama mtoto wangu wa kwanza, baba yake hata simjui, sikufichi. Mwanangu wa kwanza, baba yake simjui kabisa, na woga naongea, nikifika stage hiyo woga naongea mpaka nalia. Simjui baba yake. Yani nilikuwa naye mara moja siku ya kwanza kupata mimba, afa akakimbia kwa sababu nilikuwa mwanafunzi darasa 7.
Babake mjui?
Simkumbuki.
Kwa maana hiyo ulikuwa na trafiki kubwa sana au ilikuwa?
Yaani ndo nimekwambiaje? Siku moja, siku ya kwanza ile mimi kuanza, na ndio siku ya kwanza kupata mimba, na baadaye mwanamume akakimbia kwa sababu nilikuwa mwanafunzi darasa la 7, na mpaka leo sija kumuona tena.
Na lakini kwa sura unamkumbuka.
Ah, siwezi kumkumbuka tena.
Ni long time.
Siwezi kumkumbuka tena kwa sababu ni muda mrefu sana. Karibu miaka 15.
Mwili wako unasema ni laini laini, alafu pia unaweza kawa laini laini lakini
Sana. Kwa mkono ameshika hapa.
bwana kweli bwana.
Sponge. Na mwili laini sana.
Kuna watu ambao wanafia kifuani.
Wewe jua mimi na mwili mzuri, yani kila mwanaume anaitaka, anatamani.
Wewe ngozi laini kweli kweli.
Sofi, yani sufi, unasemaga sufi.
Mungu alitengeneza kwa udongo laini sana.
Yaani
Kuna wengine ametengeneza na udongo mkavu
inaonekana wewe ndio umependelewa kuliko wanawake wote.
kabisa. Kwa ngozi laini eh? Safi sana.
Na wanaume ambao unakutana nao vipi? Kuna kigezo gani ambacho nakwambia da Baby Nai unacho hiki, yani hakuna mwanamke mmoja ambaye anacho kama cha kwako?
Mimi hamna mwanamume ambaye ananiambia sikutaki. Serious nakwambia hivyo. Da, nitakuonyesha message.
Ila wewe unaacha.
Ah, ya mimi naacha. Hakuna mwanamume ambaye eti kadate na mimi afu ananiambia sikutaki. Haija kutokea. Haija.
Ngumu hiyo.
Ah, ni ngumu sana. Ni ngumu.
Unawapa nini kitu cha ziada?
Napokuwa katika mahusiano, napokuwa katika sehemu ambapo ile nyeti, akili yangu, nafsi yangu, roho yangu inakuwa pale. Wala sijali kama mwanaume hivi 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 lazima. Unajua mapenzi ni uchafu. So lazima umpe mwenzie kitu roho inapenda bwana. Umenielewa? Na hasa naye akikupa roho inapenda. So nikupe afu usinipe. Ngumu, hatupeani hapa. Yeah.
Amekupa, mwisho wa siku ukawa hujalizika. Inaweza katokea labda siku hiyo hiyo kadabu.
Hapana, siwezi.
Unatafuta siku nyingine.
Yeah, siku nyingine. Lakini lazima nimuulize kwani mbona mimi lazima nikuulize.
Lakini
Waga siwezi kuvunga. Yeah, lazima nikuulize. Oh, mwingine umeona kabisa huyu hawezi tena. Hali ishakuwa shwari.
mmoja chali.
Hai, se. Alafu kumwangalia kijana mdogo maskini Mungu, hamna kitu.
Ni tatizo hilo.
Nakumbuka bungeni aliongea upungufu wa nguvu za kiume. Unakumbuka bungeni aliongea? Basi jua hivyo. Yaani mpaka bunge linajadili kuna upungufu mkubwa sana wa nguvu za kiume. Basi sisi wanawake mtaani hatuna raha.
Lakini wewe una vigezo vyako vya kupata mwanaume ambaye hadi sasa hivi bado huenda hujapata. Imetokea huku na huku na huku na huku, ukachagua mwanaume ambaye ana pesa lakini hana nguvu za kiume, yani kama kimoja tu chali, alafu sasa ushafunga naye ndoa na bango kubwa kama ilivyokuwa, utafanyaje hapo?
Nitamsaidia. Nitamsaidia arudi katika hali yake ya kawaida.
Inawezekana?
Yeah, of course inawezekana.
Uweze kumkimbia?
Nitamsaidia kama ana upendo mzuri. Nitamsaidia arudi katika hali ya kawaida. Yule ni mtu namna hiyo, sio kwa kumsimanga. Mtu namna hiyo lazima umweke sawa kisaikolojia. Kwamba hii hali huwa inatokea hivi na hivi na hivi. Unaweza kumpangia vyakula ili kuweza kurudisha nguvu zake. Utaanza kumwambia fanya mazoezi. Kwa hiyo utamsaidia. Kwa hiyo mimi nawashauri hata wanawake wenzangu kwa mtaani. Kwa hiyo ukimwona mume wako hana nguvu za kiume msaidie ili arudi katika hali.
Wasiwaseme vibaya.
Wasiwaseme vibaya na mume zao.
Na kunajua tena, tunajua wanawake wa mjini kama wale Wazalamu, yani ni ngoma ngoma.
Yeah, kwa hiyo kumwona mume wako hana nguvu za kiume, changamoto kimoja chali, moto hauwaki, msaidie.
Okay, Baby Nai. Naamini kwamba wewe ni moja ya warembo ambao wanasikiliza sana ngoma za wasanii mbalimbali. Wewe ni mdau wa msanii gani hapa Tanzania?
Kwanza bila kusahau unaimba, soon nitatoa nyimbo yangu. Umenielewa? Mimi sina starehe yote zaidi ya music. Kwa hiyo mimi napenda mziki mzuri. Yaani mimi nikisikia mziki mzuri tu napenda, haijalishi msanii gani.
Haijalishi msanii gani.
Yeah.
Hata wewe msanii wa kuchipukia kabisa.
Yaani mimi ni shabiki. Mimi bahati nzuri kwenye page yangu wamefollow wasanii wengi, mastaa wengi, waheshimiwa. Haijalishi msanii wa aina gani. Siwezi kumtaja si nani nani fani wakubwa, no? Tutawavunja moyo hawa wadogo. Mimi bwana, mimi shabiki wa muziki mzuri. Hata kama msanii anatoka leo, muziki ukiwa mzuri mimi ni shabiki.
Umesema kuna wasanii wengi wamekufollow kwenye akaunti yako ya Instagram. Ni msanii yupi ambaye alikufollow ukatamani sana kumpa kila kitu, yani kutokana tu na ushabiki wake uliokuwa naye kwake, unampenda, ana muziki mzuri hivyo?
Msanii kunipa kila kitu kivipi? Yaani kumpa nini? Mapenzi ya?
Vyovyote vile.
Ah, wapi? Ah, wapi? Wasanii no?
Huwezi kuleta na msanii.
Ah, wapi? Hata haiwezi kutokea.